Hiyo umeshika.
Hii ni usinga.
Kwa ajili ya nini?
Hii ni usinga kuonyesha namna ambavyo Wazaramo tunapokwenda kucheza ngoma za Kizaramo lazima tuwe na usinga. Na juzi tu kupitia Wizara ya Utamaduni chini ya Mheshimiwa Damas Ndumbaro tulikuwa na tamasha la tatu la utamaduni kitaifa imefanyika Songea. Kwa kile ambacho nilichochukua Songea ndio kitu ambacho hivi sasa nimeamua kwenda nacho ili kuhakikisha na kwenda kutimiliza tamaduni na taratibu za watu wa Pwani.
Imefanya kazi leo hii.
Alhamdulillah, pointi 3 tumepata.
Kabisa.
Pointi 3.
Bila hii
Sasa hivi tuna 12. Kikubwa niendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona namna ambavyo spirit kubwa, upambanaji, azma Simba inakwenda kutimia. Siku zote mnajua waandishi, tunapokuja uwanja wa Jamhuri umekuwa uwanja wa vita. Tunapokuja katika uwanja wa Jamhuri umekuja uwanja wa moto sana. Lakini kikubwa tunapongeza wachezaji wetu, spirit ilikuwa kubwa, tumechukua pointi 3, tunarudi nyumbani, tunakwenda kucheza na Coastal Union. Inshallah vijana tutakwenda kupambana na kuweza kuchukua pointi 3 nyingine.
tunawaua, tunawaua, tunawaua.
Mara ya pili sasa hivi wanawakazia eh?
Ni kawaida, na sisi wakati tunakuja tulijua kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu. Naamini kama waandishi wa habari mtakuwa na kumbukumbu nzuri. Mwaka juzi tumekuja katika uwanja, nafikiri dakika za mwisho kabisa, aliyekuwa mchezaji wetu kipindi kile John Bareka anafunga goli dakika za mwisho. Mwaka jana mmeona Fred Michael anafunga goli dakika za mwisho, lakini mwaka huu tumepata goli moja, tunashukuru. Tunawapongeza Dodoma, timu nzuri, wapambanaji, inshallah tunaombea Mungu.
Alhamdulillah.
Lakini mnyama amemaliza mambo yake, amechukua pointi 3, tunarudi Dar es Salaam. Lakini kikubwa waandishi wa habari, ukweli lazima tuseme, tunawapongeza sana mashabiki wa Dodoma kwa namna ambavyo walivyoonyesha mahaba kuja kuipongeza timu yao.
Sina mabadiliko.
Leo mmeona uwanja wa Dodoma full house. Tunapokwenda kucheza tusema kwamba Simba ndio timu pekee yenye mashabiki bora katika bara la Afrika. Waandishi leo mmekuwa mashahidi, mmeuona. Ndio timu ya kwanza mwaka huu inakwenda kujaza uwanja wa Jamhuri nini Dodoma. Lakini kikubwa niwapongeze, waendelee kusupport timu yao. Inshallah malengo ya timu yao yanakwenda kutimia na tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Kocha alionekana kutoridhishwa na matokeo ya leo. Vipi kwa mashabiki?
Yeye kocha ameajalizishwa, washabiki tumelizishwa.
Sahihi.
Tunachotaka washabiki pointi ngapi?
Tatu.
3. Kwa hiyo tumepata pointi 3, si mashabiki tumefanyaje?
Tumalizika.
Kwa hiyo mwalimu kama hajalizika huo upande wake, mashabiki kidedea, tuna misuli, tuna tasbihi, tuna usinga, tunakosa kulizika.
Ubaya, ubaya.
Ubwela.
Ubaya, sio ubaya, ubaya, ubaya.
Sugu alisema msemaji wa Dodoma kwamba hapa ni machinjioni, mmekuja machinjioni, lakini mwisho wa siku anasema mmepata shida sana, kama mnyama kachoropoka hivi machinjioni.
Siku zote nendeni mkamwambie maneno ya kwanza Mungu anamwambia Adam, utakula kwa nini?
Kwa jasho.
Utakula kwa jasho. Kwa hiyo msemaji wa Dodoma Jiji ajue Simba amechukua pointi 3 kwa nini?
Kwa jasho.
Kwa jasho. Hatutaki kuchukua pointi 3 bila kutoa nini? Jasho.
Jasho.
Mmepambania.
Kwa hiyo kama yeye anasema tumepata tabu, tumekwenda kukamilisha kauli ya Mungu ya kusema Adam utakula kwa nini?
Kwa jasho.
Kwa jasho.
Waandishi na.
Asante na mimi niwashukuru.